Gani ambacho wewe ukikipika yani hauko vizuri zaidi, yani hauko vizuri. Unajua kuna ile wewe ni mpishi ndio, lakini kuna chakula chako au viwili kimoja unaona kabisa nikikipika nikiingia jikoni kuna kitu kiko sawa.
Naweza kujisemea mimi kwenye masuala ya ngano, wapishi tunatofautiana.
Yeah.
Tukiwa kule jikoni au ukiwa hotelini, achana na restaurant. Hotelini kuna watu, kuna makundi kama manne matano. Kuna watu wa bakery, kuna cuisines mbalimbali, kuna hot kitchen, sijui nini, dessert nini.
Yeah.
Lakini kwangu mimi ambapo kweli huwa nachemka mpaka huwa namwambia Mungu nisaidie, ukweli huwa ni swala la ngano.
Okay.
Na ngano zimetofautiana. Mimi mandazi ni mtu na asipendi kwa kweli.
Unapenda.
Yaani hata yenyewe ni yani kupika mandazi na nijiandae kama lisali moja hivi saa 1:30 ndio niweze kupika mandazi. Lakini vitu vingine vilivyobakia na chakula siku zote ni proteins, sio starch.
Yeah. Okay.
Yes.
So swali la mwisho kabisa la kufungia. Unafanya online classes, unafundisha watu online kupika, like una session kwamba labda every Ijumaa au every baada ya wiki mbili labda I do session ambapo watu wanaingia online wajifunza, au kuna namna yani unafanya any kind of training ukiachana na kutengeneza content?
Sasa hivi mwezi huu wa 7 nimeanzisha class ambayo class yenyewe sio online, ni live.
Okay.
Ni live class na session kwa mwezi nafanya mara mbili. Na location ipo ni nzuri sana ambapo wewe mwenyewe nitakukaribisha siku moja utakuja utaona. Na nimeamua kudili sana sana na wanafunzi wa vyuo wanaosomea, yes, wanaosomea mapishi.
Wa vyuo. Okay.
Kwa sababu anavyotoka, anavyomaliza field, sio anamaliza field anapata kazi pale pale. Kuna vitu atasahau, kuna spices atasahau.
Yeah.
Kwa hiyo wale nimeanza kuwachukua ili kuwa nafanya nao live kitchen. Yes.
Labda una chochote, hata ni vizuri ungetoa details zako la kama ni darasa ni wapi anakupataje, kama mtu yuko nyumbani anataka kujifunza anakupataje, anakufikiaje?
Mimi napatikana sana kwenye Instagram as Chef Chuchi. TikTok ni Chuchi Angelo, YouTube ni Chuchi Angelo, na kwenye darasa napatikana Posta. Posta karibu na kanisa la St. Peters. Niko pale siku ya Jumatano na Ijumaa.
Kila Jumatano na Ijumaa.
Kila Jumatano na Ijumaa.
Okay.
Yes.
So mtazamaji wetu, kama unavyoona tumefikia mwisho na naomba niwape review kwanza ya chakula. Nimependa nyama yani haina mambo mengi, hajatia vitu vingi. It's very natural, very haina mafuta mengi kama nilivyosema, lakini pia kwenye upande wa mashed potato pia unaisikia yani kona ameweka maziwa lakini hakukeri.
Yes.
Ameweka pia butter, right? Lakini pia haikukeri. So kwa mtu ambaye anataka kujaribu ama mash, inaitwaje hii chakula mash na nini?
Hii chakula inaitwa mashed potato with pao chicken.
Pao chicken. So kama unataka kupika mashed potato with pao chicken, ingia hapo kwenye TV yako StarTimes, tafuta channel namba 161 antena na 401 dish uweze kupata kufuatilia recipe mbalimbali ya vyakula. Lakini ukiachana hivyo, kama hujafanikiwa kuangalia Ijumaa saa 1 kamili, unaweza ukaenda YouTube ukaandika ST Bongo ukaangalia vipindi vyote vya mapishi ambavyo hujawahi kuviona au recipe yote ambayo unataka kujifunza kupitia hapa Twende Jikoni. Lakini pia usisahau kutufollow kwenye page zetu za Instagram, lakini pia za social media zote kama ST Bongo, bila kusahau ulikuwa nami Morton Paul. Ukiingia Instagram andika Morton Paul there utaniona. Lakini pia ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa production team ambao wako hapo nyuma, wamefanya ile jambo limeanza mpaka limeisha. Asanteni sana. See you next Friday. Niko na Chef Chuchi. We love you and bye.
Twende jikoni. Twende jikoni.